Kutoka pale Sambakuni Tsunza na dada Amina Maka Makamu kutoka Bumbuli. Ndio. Vumburikira watu vivi. Vumburikira watu. Vivi vumburikira watu wako. Bakala bakala bakala. Naamini ya kwamba pia nao unajionea. Haya. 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 No. Ni baba, angalia mtoto tafadhali. Uchungu wa mwana ujuaye ni baba, angalia mtoto tafadhali.
Madzandorita. Takamonere maya kamere namambireliwe mwari wenu mudzandorita nakabishawe tare yavo mudzandotsama. Mambireliwe mwari wenu mudzandorita nakabishawe tare yavo mudzandotsama. Mamireliwe mwari wenu mudzandorita. Isini baruwa yangwe, isini baruwa yangware, naisengwe baruwa yangware, isini baruwa yangware. Baruwa iyo ya bibi harusi, bibi harusi asomere barua. Uwe wataka kaya mwana urese, ana maya fyala bamwingana mashemegi. Ikoroho we balanda. Isini barua yangwe, naisengwe barua yangwe, isini barua yangwe, someni barua yangware. Barua iyo ya bibi harusi, bibi harusi asomere barua. Wataka kaya mwana urese, ana maya fyala bamwingana mashemegi. Ikoroho wewe matatu masinga matatu mapasinga matatu nyuma haya we izakala mari wenu liketukore akikalani matatu
Asanteni, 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 asanteni sana wakina mama. Wakina mama wale wageni, asanteni sana. Karibuni wageni, karibuni.
Wageni karibuni. Bwana harusi na timu yake kutoka Tsunza tayari wamewasili. Vigelegele na shangwe. Tunashukuru wageni kwa kutulisha vumbi. Huo ni ushahidi wa kwamba sherehe ipo. Huo ni ushahidi wa kwamba sherehe ipo. Tunashuhudia ni siku ya wawili wapendanao kufunga pingu za maisha. Tunashuhudia ni siku ya kipekee ya wawili hawa wapendanao kufunga. Hapo ni Bwana Ibrahim kutoka kule Tsunza na dada Amina Mwaka Mwakalu kutoka hapa Dumbule. Kwa wageni msiojua ni kwamba kijiji hiki ni cha Dumbule. Bibi amezaliwa, amelelewa, kusoma ni Dumbule na maadili ameyapata Dumbule. Karibuni nyote. Bali usipate tatizo iwapo tuko, nijulishe na utasaidika. Kwa mbali pale wakishughulika na nikushughulikia jambo hili. Kwa mbali pale tunaona wanajadiliana vipi na vipi na viwavyo ni vipi ili kufanikisha jambo hili. Iwapo kuna mtu amekuzidi umri, iwapo kuna mtu amekuzidi umri na amekosa kiti, tafadhali ni haki yako kumpisha kiti. Na havitaendana zaidi iwapo kuna mgeni amesimama umekalia kiti. Ubarikiwe. Asanteni. Lo, tunogakala mahagakarire mubaba makamubo hezaniza kwamba mnapiga njerejere mba kama ya njerejere, hebu piga njerejere mwatsunza. Hata wadumbule nao pia piga kutsunza vivyo. Zizi za kuku zitsanganywa na jina Dumbule zizi. Hebu mwajina Dumbule piga njerejere kuno. Zino za tsunza nazo. Kukutsunza kunenda mutu ambayo nahenzwa kuku. Basi salamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh. Ninawashukuru nyote kwa kufika na nitakuwa mchache wa kuongea maana boma lina mwenyewe. Tafadhali mzee wa boma, tukaribishe rasmi, tujisikie tuko huru tafadhali. Karibu babangu. Karibu, karibu, karibu.
Basi asante sana bwana mtangazaji kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuongea machache, kwa sababu muda wetu mnayoyoma na hatutaki tupoteze muda hapa, kwa sababu ninajua ya kwamba hata hivi sasa wale wageni wetu anaona kuchelewerwa tu ibabo sibabo muda ukasambi kamwavugusa, lakini muda ukasambi. Basi nataka niseme ya kwamba hii siku ya leo ni Mwenyezi Mungu ambaye ameichagua na akaifanikisha mpaka hivi sasa. Tumeweza kujumuika hapa katika kijiji hiki cha Dumbule katika boma hili. Yule anayezungumza mbele zenu Ndiye mwenye boma hili. Kwa jina anaitwa Harrison Jeffa Nyawa, msichana ambaye leo tunamtoa hapa ni mtoto wangu, na ningetaka tu kwa kifupi niwaite wale ambao walisababisha kumleta huyu msichana ambaye yule ambaye alimchagua hata leo hivi wanataka kufunga pingu za maisha. Nije niwaonyeshe ya kwamba sisi tumeridhika kabisa na mpango huu. Nataka wale mabibi zangu waje hapa mbele wote kwa haraka tafadhali. Wale mabibi zangu wote nataka waje hapa mbele, walioko kule haraka sana tafadhalini, njoni hapa mbele kwa haraka kidogo, kwa sababu tafadhalini, nataka mje hapa mbele. Najua hawa watu walio haraka tu kwa muda mfupi, usije ukasema beho lako huko, lakini wewe nyetaka waonere ora sababisha hata msichana yuyu. Asante, karibuni, karibuni, karibuni. Basi wageni wetu ambao watoka kule Tsunza walioko hapa ndio wenye boma hili, ambao mmekuja mjisikie huru sana hapa. Ni hapo pengine utashikwa ni shughuli ya kibinadamu. Kuna hapo mbele kuna boma ambalo limezingirwa na nguo nyeupe nyeupe, wavulana ama wazee wanaume wanaweza kutumia hilo boma hilo, na kina mama kuelekea huko upande wa baharini kuna boma jingine huko mbele, mnaweza kwenda huko mkajisaidia. Kwa hivyo nataka kukaribisha tu kwa kifupi, karibuni sana wageni wetu. Mimi nilisemaye sasa ndio mwenye mji huu, na nasema ninatoa idhini, ruksa ya walimu wetu. Kwanza nataka kuwashukuru walimu wetu kwa kuchukua hatua hii kuja kushughulika na kuona kwamba mnashuhudia shughuli hii ambayo ni ya kumpa msichana wetu bwana yake. Asanteni sana, sitakuwa na mengi ya kusema, bali nataka kuwashukuru. Karibuni kwa boma hili, asanteni sana.
Barikiwa mzee, asante. Naongea kwa uchungu kwa maana kikwetu mimi naruhusiwa kuwala mwana wabu na vino mwana wabu na wali watsunza sambika kagosina gahenda, lakini siradhi nago ila hayani. Sasa ni wakati wa kurudisha kipaza sauti kwa ustadi wetu na vipindi viendelee. Karibuni.
Shukran, asante sana bwana MC. Inshallah kwanza tutaanza na dua inshallah, na tutataka mzee wa nyumba kumi kama yuko karibu, nimeambiwa mzee wa kijiji hayuko, aje karibu pia tukaribishe hapa kwa niaba ya mzee wa kijiji. Unajua tunakwenda na taratibu zile, baada ya baba wa mji kutukaribisha, nataka baba wa kijiji pia tukaribishe, ili tujijue kwamba kote huko tumekubalika, tuendelee mbele na program zetu inshallah. Kwa hivyo tutatia dua inshallah taala, alafu mzee wetu atatukaribisha kwa niaba ya kijiji, alafu tuendelee mbele inshallah taala. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم عافنا وطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك أحب علينا من أنفسنا ومن أهلنا ومن الماء البارد برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Inshallah tutapata karibu ya mwenye kijiji inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kwa majina naitwa Kasim Fondo Chirunga, mzaliwa hapa Dumbule. Mimi ni kama balozi wa nyumba kumi. Kwanza nasema natoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa shughuli yangu tulioipanga kwa muda mrefu na akatuajalia tukapanga tarehe zetu na zimefika ni leo. Kwa hivyo sitakuwa mrefu sana, bali ni kutoa shukurani na kuwakaribisha wale wageni wote waliotoka mbalimbali kuja kushuhudia shughuli hii na kumshukuru pia mwalimu wetu mkuu Bwana Faraji kumwambia mambo kama haya na yeye pia kuitikia kuja kusimamia msimamo kama huu. Kwa hivyo kufikia hapo sina mengi ziada ila kurudishia shukurani kwa Bwana Faraji.
Pia inshallah tutapata Qur'an kwa kadri, kwa vile muda umeenda kidogo na swala iko mbele yetu, tutapata Qur'an kwa mukhtasar. Ndugu yetu ambaye pia hapa ni nyumbani Jamal hapa, tutapata nini? Qur'an ni sehemu ya dua, na sote wanadamu tunahitajia kwa Mwenyezi Mungu. Kadri Qur'an yasoma, Mwenyezi Mungu mwenyewe ateremsha rehema zake. Ni dua kubwa sana ikisoma Qur'an. Kwa hivyo hii ndoa ipate baraka na sote tupate baraka inshallah taala. Alafu baadaye tumalizie na khutba, tumalizie mbele, tutakuwa na wasia kwa maustadhi kwa ufupi inshallah. Na mzee wetu atatumalizia pale pia, baba yetu mzee Harrison Nyawa kama baba wetu wa nyumbani na ni baba wetu sote sisi sote ni baba yetu, na Mungu atakabalia inshallah taala. Na nyote mliohudhuria karibuni, mmekaribishwa na mwenye boma, mmekaribishwa na mwenye kijiji, na mimi kama mwalimu pia ni utulivu. Karibu yangu nataka utulivu. Yaani kila aliyehudhuria hapa apate thawabu ya ile ndoa na afaidike na ile ndoa vile imeenda. Unajua ukishughulika na lingine itakuwa kama moyo hauko pale. Na Mwenyezi Mungu anaangalia moyo. Ibada yoyote Mungu anaangalia moyo wako, iko kwenye ile ibada ama uko nje ya ibada. Kwa hivyo hii ni ibada, ina thawabu, ina malipo kwa Mwenyezi Mungu. Ni muhimu tuwe watulivu. Hata nyinyi vijana kesho kutwa mtataka kuoa nyinyi pia, mkikamilika umri wenu wa kuoa mtaoa. Kwa hivyo pia nanyi ni muhimu mtulie ili nanyi muone kumbe tukipevuka mbeleni tukiruhusika kisheria tutakuwa na hali kama hii, na inshallah Mungu atakabalia inshallah taala. Wacha tupate Qur'an kutoka Jamal Islam inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم.
Jazakumullahu khairan, shukran. Asante. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Kuchukua idhini ya mwenye kuolewa. Tumeona wazazi wameturuhusu lakini imekafilika kidogo, kwa hivyo tutarudi nyuma kidogo tuchukue idhini ya mwenye kuolewa inshallah. Shukrani kwa kukumbusha sana. Ndio wale mashahidi wawili. Kwa hiyo kitu imetoka vile nimeona imefika mbali. Ndio ule shahidi kwa nimeghafilika.
Tuko na dadake bibi harusi anaitwa Chari Mwakalu. Tuko na Afia Mwakalu, kaka zake bibi harusi. Tuko na Chiti Mwakalu, tuko na Mwalewa Mwakalu, Chipoya Mwakalu, Nyawa Mwakalu, tuko na Mrinzi Mwakalu. Ni mtu anatoka kwa familia inayojiweza, tuambianeni ule ukweli, kwa sababu pia anti zake anao, naye ni Mudo Nyawa, tuko na Mtena Nyawa. Karibuni nyote, karibuni. Hello. Karibuni jamani. Leo ni siku ya furaha. Watu wa Tsunza tafadhali nipungieni mkono pale mlipo. Uzima mnao? Hebu tusimameni kidogo tafadhali. Tusimameni kidogo tucheze. Nitawasaidia tafadhali. Tunayo hatunayo jamani? Tunayo hatunayo? Twendeni jamani. Watu wa Tungule wameshinda kucheza jamani.
Ikapotea furaha,
Wapi shangwe na vigelegele jamani?
Kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, usijeitia doa, itia doa, itia doa, ikapotea furaha, furaha, furaha nyie.
Hiyo ni special ya watu wa Tsunza jamani. Watu wa Tsunza tunayo hatunayo? Watu wa Tsunza tunayo hatunayo? Hebu waambieni watu wa Tungule bye bye. Waambieni bye bye. Nasema mtachoka. Tungule mtasema mtachoka. Waenda hamtaki, waenda mwataka. Watu wa Tungule mtasema mtachoka. Tunaenda naye Amina Mwakalu anaenda Tsunza. Hebu tuseme Tsunza jamani. Wapi shangwe na vigelegele?
Jamani mama.
Hebu kidogo DJ. Napata message kutoka kwa Amina Mwakalu, anasema mbona dada na kakangu wanichelewesha kwenda kwa bwanangu. Si nimeisoma saa hii. Kidogo kidogo.
Shukrani bwana MC. Kama mnavyojua kisheria huwa hatufungishi ndoa mpaka mwenye kuolewa aseme niozeshe fulani, na ndio sheria ya dini ya Kiislamu. Kwa hivyo ilikuwa nimeghafilika kwa ile furaha. Unajua ukifurahika sana unaweza sahau, na Allah ajalie kheri inshallah, kwa sababu sisi tufurahia tukiona mtoto wa kike ametakiwa na mtoto wa kiume na akasema nina kwetu na wazazi wangu, nataka itekelezwe kidini, basi mtoto huyo sio utamfurahikia sana, kwa sababu hutojua ametutangaza katika hali ya juu. Kwa Mwenyezi Mungu kuna furaha na malaika wake, na kwa wanadamu kuna furaha na kuna nguvu. Unapoingia unajua mimi nimeolewa kisheria, nimetukuliwa nyumbani kwetu mbele ya mashahidi, tena katika sheria ya Mwenyezi Mungu, kuliko kujipeleka wewe mwenyewe tu huna thamani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد.
Fa inna Allaha ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa wa'ada al-'adhaba al-alima ilayhi. Faqala ta'ala: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال عليه الصلاة والسلام: ركعتان من متزوج خير من 70 ركعة من عزب. وقال عليه الصلاة والسلام: من تزوج فقد حفظ شطر دينه فليترك الشطر الآخر. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. النكاح سنة الأنبياء وفعال الأتقياء وشعار الأصفياء. قولوا جميعا: نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. آمنا بالشريعة وصدقنا بالشريعة وتبرأنا من كل دين خالف دين الإسلام، ونستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفر الله استغفر الله. إبراهيم Beja Mbui,
Naam.
أوصيك وأوصي نفسي بتقوى الله من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. أزوجك على ما أمر الله به، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك Amina Mwaka Mwakalu bimahariha kama qabiltukuma qabilta.
Naam.
Ibrahim Beja Mbui,
Naam.
na kuhusia kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia nigusia kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimekuoza wewe kama alivyoamrisha Allah Tabaraka wa Taala kukaa na mke wako kwa wema na ihsani, na kama pametokea lisilokuwa na budi kuachana naye kwa wema na ihsani. Nimekuoza wewe Amina Mwaka Mwakalu kwa mahari yake kama mlivyokubaliana. Umekubali?
Naam, nimekubali kumuoa Mwaka Mwakalu kwa mahari tuliyokubaliana.
Na nimekubali kuishi naye kwa wema na ihsani kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, na ikiwa pametokea lisilokuwa na budi kuachana naye kwa wema na ihsani kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu.
Nimekubali kuishi naye kwa wema na hisani kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, na ikiwa pametokea lisilokuwa na budi kuachana naye kwa wema na hisani kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu.
Ibrahim Beja Mbui,
Naam.
nimekuoza Amina Mwaka Mwakalu kwa mahari yake kama mlivyokubaliana. Umekubali?
Naam, nimekubali kumuoa Mwaka Mwakalu kwa mahari tunalokubaliana,
Na nimekubali
na nimekubali kuishi naye kwa wema na hisani kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, na ikiwa pametokea lisilokuwa na budi kuachana naye kwa wema na hisani kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu.
kuishi naye kwa wema na ihsani kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, na ikiwa pametokea lisilokuwa na budi kuachana naye kwa wema na ihsani kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, nami nimekuoza. Barakallahu laka wa baraka alayka wa baraka alaykum wa jamaa barakallahu bil khair. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma hadina bihudaka واجعلنا من سارع في رضاك، ولا تجعلنا من خالف أمرك وعصاك، ولا تولنا وليا سواك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا، اللهم ارزقنا رزقا واسعا، اللهم ارزقنا رزقا واسعا، اللهم ارزقنا حلالا طيبا نافعا مباركا دائما. اللهم اجعل لنا الدنيا تبورا. اللهم إن كان رزقنا في السماء فانزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان في البحر فأطلعه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لنا فيه. اكتب لهما الستر والسلامة علينا وعلى بيتك الحجاج والغزاة والمسافرين في البر والبحر والجو أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا يا ربنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, tunakuomba kheri na baraka Rabbul Alamin kwa maharusi hawa wawili ya Rabbul Alamin, wajalie mahaba na mapenzi yawazidie Rabbul Alamin, waishi kwa afya na furaha Rabbul Alamin. Ya Allah, waongezee riziki zao Rabbul Alamin. Ya Allah, wajalie kizazi cha kheri ya Rabbul Alamin, wazae watoto wema ya Rabbul Alamin, watoto wenye kujua wewe Mwenyezi Mungu na kukuabudu wewe Mwenyezi Mungu ya Rabbul Alamin. Ya Allah, jalie ufunguzi kwenye mambo yao ya Rabbul Alamin, wabarikiwe kwenye mapato yao ya Rabbul Alamin, kila wanalolifanya wabarikiwe ndani yake ya Rabbul Alamin. Ujalie na wazazi waliowalea na wote walioshiriki kwenye jambo hili, wajalie malipo yako Mwenyezi Mungu ya Rabbul Alamin, uwafungulie mambo yao, wazee wetu hao wapatie maisha marefu zaidi ya Rabbul Alamin. Kwa kila mgonjwa umpe dawa ya Rabbul Alamin, kwa kila deni ya Rabbi umlipie ya Rabbul Alamin, kwa kila matatizo ya Rabbi utatue matatizo ya kila mmoja wetu ya Rabbul Alamin. Ya Allah, tunakuomba baraka kutoka kwako ya Rabbul Alamin. Ya Allah, tujikinga na shari ya Rabbul Alamin, tuepushie kando shetani ya Rabbul Alamin, asiingilie mambo yetu ya Rabbul Alamin, asivunje nyumba zetu ya Rabbul Alamin. Ujalie vile wameoana hawa vijana watoto wawili, wajalie waishi maisha yao wawe babu na nyanya ya Rabbul Alamin, na kila anayependa mazuri mpe mazuri ya Rabbul Alamin, na anayependa mabaya mbadilisha apende mazuri ya Rabbul Alamin, na sote tujalie turudi majumbani kwa amani na salama ya Rabbul Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah. Takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Kwa ufupi, hatutakuwa na maneno mengi. Ustadhi huyo atatupatia kalima kwa ufupi sana, na mzee wetu atatupatia wasia inshallah, ili tu save time. Lakini mimi nitamalizia kwa maneno moja mawili tu baadaye. Wacha ustadhi atupatie kidogo. Semaje time sio? Basi Sheikh Saidi, nafikiri wewe dakika mbili tu kidogo inshallah, alafu mzee wetu pale baba mwenye boma tupatie wasia wake, alafu tutamalizia inshallah taala. Kwa tumalize, ngoja kidogo tumalize wasia tu kidogo, kwa dakika kidogo, hatuchukui muda sana inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Mwanzo nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi hasa na furaha kwa sababu anayeolewa leo hii ni mwanafunzi wangu, na si huyo tu, ni wengi na wengi waliosoma na wakafata ile sheria. Hiyo ni shukrani kubwa sana. Kwa hivyo nawaomba wazazi wengineo ambao wataozesha mabinti zao, hata kama hakusoma madrasa, lakini afate mfumo huu ambao kwamba wafanywa hapa kwa Bwana Nyawa Mwakalu. Nyawa si yeye tu peke yake kwamba ndiye Muislamu peke yake, ni wengi sana, lakini ni kule kupuuza na kuona jambo hili halina maana. Ndio maana mabanati zetu wanaolewa bila sheria. Mwanzo wanaenda huko madiskoni na unamsikia tayari ashaolewa huko huko, tayari wewe mwenyewe hujui. Kwa hivyo tuwe na msimamo, tupate hizi sheria ambazo kwamba Mwenyezi Mungu anazipendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ustadhi alivyosema kwamba Anasema annikahu sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Nikaha ni sunna yangu mimi Mtume, na mwenye kuikengeuka hiyo sunna si katika mimi. Kama wewe huko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, uko pamoja na nani? Wewe uko pamoja na mtu ambaye kwamba yuko mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tusiwe namna hiyo. Mwenyezi Mungu atusalishie kama vile ustadhi alivyosema kwamba wakati umeenda sana, sisi wengine tumezoea kuongea sana, tukiongea tunamaliza masaa 5. Kwa hivyo, kwa hiyo sheria ambayo imewekwa kwamba wakati umeenda, mutanisamehe kama nimewakosea na waomba msamaha, na yaendelee kwa kheri yote, Mwenyezi Mungu aitakabalie inshallah.
Jazakallahu khair ustadh, inshallah. Acha mzee wetu atupatie wasia kwa watoto wake kwa ufupi inshallah taala. Sawa. Sawa. Alafu tutarudisha baadaye inshallah. Sawa sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh.
Wa alaykum assalam.
Basi nawakaribisha tena nyote, karibuni. Salimia mwenzako aliye karibu nawe tafadhali, mwambie karibu. Salimia yule ako karibu nawe, mwambie karibu. Jamani, kwani mnaogopana? Yule ako karibu nawe mkaribishe tafadhali, mwambie, usijamwambia mguse, nimemwambia mwambie karibu. Kuna corona, mwambie karibu. Nisingeweza kuwafikia nyote, lakini nimewakaribisha nyote, karibuni. Naelewa barabara zetu ni mbaya, watu wa Tsunza mmechoka, lakini hata hivyo mimi ni Mgiriama ni Mmatoya, kuna kitu funa hakuadhamana, yani kupea mawaidha kutoka kwa wazazi kwenda kwa mtoto. Tuko pamoja? Basi kwa kipindi hicho kidogo, wacha nimkaribishe nduguye bibi harusi, yeye anaitwa Nyawa Mwakalu. Kwa sababu ya wakati, tafadhali tuangalie wakati na wale wenzetu wana hamu kupata mkaza mwana wifi huko. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ama ba'd. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia sisi kupanga mipango hii na familia, na bila shaka kufikia leo ndiyo siku hususan ya nikaha ya dada yetu mdogo wetu Amina Mwaka. Hii ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu kutujalia sisi kuwa hai kutoka tulipopanga mpaka siku ya leo. Kuna wengi waliokuwa wanatamani tu leo waikone ama waishuhudie nikaha hii, lakini hawakujaliwa kwa sababu mbalimbali. Hata wengine wameenda mbele za haki wanasema hivyo. Sisi tulio hai tukishuhudia tunasema alhamdulillah. Ndugu zanguni mliokusanyika hapa leo, ni siku ya furaha kwa dada yetu, kwa familia na wageni wote waliofika hapa. Kwanza mimi sina mengi, ninawakaribisha nyote mliofika hapa na kuwashukuru sana. Pili, ule uchafu tulionao sisi watu wa hapa Chivangani, watu wa Tsunza, msiende nao, pengine mtatuona tu viraka viraka nini nini, maana kule pengine wenzetu mmezoea kula mabeshe. Basi sisi hatuna samaki huku. Kwa hivyo tunawaambia ukipata kale katsonzo viraketu pia sema alhamdulillah. Sisi nasi tukija tukipata ule samaki wako tutasema tumeshukuru. Kwa hivyo kile kidogo tutakupa wewe, hata kama ni maji ya mtarani, maana hakuna mifereji huku kwetu. Yale maji ya mtarani tutakayokupa sisi, tafadhali tunakuomba radhi, tunasema mgeni wetu karibu. Pili, ninaregesha ama ninapeana wasia kwa dada yangu, nafikiri yuasikia pale alipo. Dada yangu, ni mengi sana tuliyazungumza awali na awali na awali. Tunakuambia tunakupa baba zako na mama zako na ndugu zako watunza kule, kama vile ulivyokuwa ukikaa na ndugu zako Dumbule na Kinango. Tunakupa mikono miwili dada zako, ndugu zako, baba zako. Baba zangu na mama zangu na ndugu zangu Watsunza, tunamkabidhi na sisi nasi dada yetu yuaja kwenu mikononi, homa, raha, shida, matatizo, mnakala naye kuko.
Amina Mwaka Mwakalu, ustadhi amesema maisha yana kona na nani na miteremko na mabonde. Vumilia, enda uvumilie shida za Tsunza, raha za Tsunza, matatizo ya Tsunza. Mgeni wa Tsunza ni wako, mgeni wa Dumbule ni wako. Ibrahim, mgeni wa Dumbule ni wako, mgeni wa Tsunza ni wako. Kwa hayo mengi na machache, naregesha usukani kwa ndugu yangu, naye aguse mahali padogo, kisha tumpatipeane kwa baba yetu. Shukran jazila.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Chiti Mwakalu Nyawa, anayeolewa na dadangu. Ninashukuru sana kwa nyote mliokuja, na nataka mjisikie ya kwamba kila mtu aliyofika hapa kwa hii shughuli ana umuhimu sana kwetu. Kwa hii familia, yeye ajisikie ni memba, ni mmoja wa hii familia na hii shughuli iliyoko hapa leo. Shughuli ni ndoa ya dadangu anayeolewa Tsunza, na nashukuru yule yote ambaye ameweza kufika, ninamkaribisha kwa mikono miwili. Asanteni sana. Na namkaribisha mzee wetu ambaye ni mwenye boma, Mzee Harrison Jeff.
Basi asante sana nyote ambao mmezungumza kwa niaba yetu, ndugu zangu Ustad, wale wageni wetu wa kutoka Tsunza wote, wale wenyeji wa kutoka kijiji hiki cha Kivangani, Dumbule, nataka niseme ni asante sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ametupeleka mpaka sasa. Mimi sina mengi ya kusema, nataka kutoa hadithi ndogo tufupi. Wakati Kenya haijapata uhuru, pale Kinango kulikuwa na DO mzungu, na mzungu huyo alikuwa ni DO. Sasa kwa sababu wale wananchi walipozoea, walikuwa wamezoea kwamba wakija wanamuona Mwafrika, amini mzungu, anasema nataka kumuona bwana DO yule mzungu. Wakati yule Mwafrika alikuwa anaitwa Makonde, ndio DO wa kwanza Kinango. Sasa yule mtu alipomuona yule DO Makonde, mtu mweusi, akasema nataka nimuone DO. Akaambiwa ni mimi DO hapa, lakini yeye akasema hapana, nataka nimuone mzungu mimi hapa. Yule DO akasema hakuna mzungu, sasa mzungu ni mimi. Na mimi nataka kuambia Amina Mwaka, wakati bado ana miaka 2 kutoka tumboni mwa mama yake, tumemlea sisi huyu mwana vile mlivyomuona, basi ametoka mikononi mwetu. Nataka niwapashe habari njema kama Biblia linavyosema, wale wanaotoka Tsunza, bevya ya huyu msichana ambaye anaolewa. Wazungu husema wacha ni break news. Kuna habari ambazo nataka niwaambie. Huyu msichana anakwenda kwetu nyumbani. Ni wao tiwabo tatsunza. Ni wao tiwabo tatsunza. Wengi wetu wananifahamu hapa. Najua amesema kabisa. Nina hakika kwamba ananifahamu vizuri sana. Basi furaha yangu mimi leo ni kwamba ninamtoa mwanangu, anaolewa ni mwanangu. Sasa ni Kihindi, ninampa mtoto wangu akamlee. Mimi furaha yangu kubwa hii leo ni kwamba najua mtoto wangu anaenda nyumbani kwao, haendi nchi ya ugenini, anaenda nyumbani kwao. Kwa hivyo ni furaha yangu kubwa ya kwamba ninaamini ya kwamba atakapokuwa kule atakuwa chini ya ulinzi wa wazazi wake ambao ni watu wangu mimi. Kwa hivyo langu tu ni kumwambia mwanangu ambapo ananisikia sasa, ni kwamba unaenda anza nyumba mpya, unaenda anza mji wako, Na ule mji wako kuna watu huko ambao watu hao ni watu wangu. Ninaamini ya kwamba watakulea vizuri, watakufundisha maneno mazuri na watakulea kama vile ambavyo sisi tumekulea hapa. Na nyinyi watu wa Tsunza, nataka hivi mnavyoenda naye huyu mwanangu, ninaamini ya kwamba mnaenda kumlea kama vile ambavyo sisi tumemlea hapa. Ni vivyo si vivyo? Basi nataka niseme tu kwamba ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni amri ya Mwenyezi Mungu aliyoitoa. Akasema ni lazima mwanamke atawacha mamake na baba yake na wataenda kuanzisha mji mpya. Na ni leo hivi najua mnaona kucheleweshwa, lakini mtaenda naye. Nimetoa idhini mimi kwa roho safi, na sitaki, ninaamini ya kwamba kile kitakachotendeka huko, chochote kile ambacho utakuwa mnamtendea, mtakuwa mnamtendea mimi. Chochote kile ambacho mtakuwa mnamfanyia, mnajua mnamfanyia mimi, kwa sababu huku ni kwangu na kule pia ni kwangu, na huko ni kwenu na hapa pia ni kwenu. Subilanimba. Kwa hayo machache nataka kuwashukuru wageni wetu. Sina zaidi la kusema, ni kwamba mimi nina furaha yangu. Basi karibuni tumalize hii shughuli, halafu tuangalie mambo mengine yajayo. Asante sana.
Tumpigieni makofi huyu mzee tafadhali. Asante mzee kwa mawaidha yako ya busara na wale wengine wote. Kwa program kawaida MC huwa haiko kwa program. Hata Mariani shughuli ni MC unaituma kukosa chakula mna kama nyako. Kwa sababu yona gomba gombe tangu chota twadzuka yona gomba tu. Masufuria ganatsukutswa yona gomba tu. Sambi mimi si baba penye program, lakini ni ndugu yeye bibi harusi. Langu ni kusema tu amani na baraka shemegi yangu wewe ambaye ni Ibrahim. Amani na baraka kupatikana kwa nyumba ni kitu rahisi na ni kitu ngumu kwa wanaume, na wanakosa kuelewa kwamba huletwa na upendo kati ya nyinyi watu wawili. Tunaelewana hapo? Mnapopendana na kuelewana, amekuja shemegi yangu dadangu, nifulie shati hii, mfulie, usiende huku, usiende. Bwana, ingia taimu hii, ingia taimu hiyo, kwa sababu lile huwa ni penzi, lina percentage yake kwa roho ya kila mwanadamu. Tunaelewana? Unavyomuona dada huyo ni wetu sisi kama ndugu. Tunaelewa changamoto za maisha ziko, lakini mnapopiga vita ushetani ndani ya nyumba, si rahisi watu nyinyi kufeli kimaisha. Mwanaume huongea ndani ya nyumba, mwanamke ana nafasi yake kuongea ndani ya nyumba. Asilolitaka kuambie, usilolitaka pia wewe umwelezee. Mnaposemezana, amani na upendo unazidi kudumu ndani ya nyumba. Dadangu, popote unaponisikia, hapa ni kwenu, hakuna chako, hakuna nyumba. Ndiyo maana wewe umechagua huyu wa Tsunza ukatengeneze nyumba yako Tsunza. Ni mtu na wazazi wake, ulivyokuwa na waita wazazi wako wako, pia wazazi wake ni wako. Nenda mama muite mama, baba muite baba, na kaka muite kaka, ili tunapofika Tsunza huambwe aabe ni atwamana. Lakini kwambwa ni atwamana siswi inategemea na uwe venye unda kwenda ukaishi na atwa Tsunza. Usidze Tsunza ukaza ukambwa madude gaga gakuza na vino gavunza mudzi wehu. Hiyo picha itakuwa haituletei ladha kwa boma hili, na hakuna mtu yeyote ameolewa boma hili tukaletewa vikwazo, na hatutarajii vikwazo vitoke kwenu, bali tunahitaji ripoti nzuri kutoka Tsunza. Mwiheni wifi yenu wifi, mwiheni mkaza mwana, mwiheni dada na madzina gosi gamenzwa ambago mutu ndeishi na amani. Utu wenye uzinitia moyo mimirero mwene huyu nenda kutukudzo, kwa sababu hatokilola wenye alako Tsunza osi nao pia kakuna mtu mwembamba, kabana mtu mwembamba tamumwenga ko Tsunza. Kwa hivyo nina imani hata yuna yonenda na baada mwezi umwengo ndakala yono na zao. Asanteni sana na mbarikiwe. Karibu sana.
Takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. Alhamdulillah.
Samahani kidogo, wale wa mlangoni tafadhali, watu wa Tsunza wamebehave vizuri, kwa hivyo la kufanya ni kuwapigia makofi na kuacha waende na amani kuangalia bibi harusi, ama aende na amani kwa mkewe hapo ndani. Kila kitu wametekeleza wajibu wao, wamefanya. Mbapigireni makofi yuno mtu mno.
Inshallah, shukran. Inshallah Allah ajalie khair. Sasa nafikiri mashallah tumepata mawaidha ya kutosha sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, shughuli yetu imekamilika kwa salama na alobakia si marefu tena, nafikiri kule kuagana vizuri tu inshallah. Lakini mimi nami nina neno moja tu peke yake. Mawaidha yametolewa, wasia umetolewa. Jambo la kwanza, sote ndugu zangu, sote tusikize vizuri kidogo. Sote tuishi kwa undugu na kupendana. Hivi sasa katika ulimwengu si mke na mume kama alivyokuwa tukitoa wasia sahi watoto wetu hawa. Sahi sote tumekuwa na tabia ya kuishi kwa kukasirikiana na kuchukiana, na ndio maana mvua huja mpaka pale ikaangalia sura za watu. Ikiona sura za watu haziko sawa, mvua inaenda. Unapanda mahindi yako yakifikia kuzaa, mvua inaenda. Kwa sababu gani? Unajua Mtume sallama yuwasema, kila kukipambazuka alfajiri Mwenyezi Mungu hutoa msamaha wake. Kila kukipambazuka Mwenyezi Mungu hutoa msamaha wake katika ile siku, kusamehe waja, na hutuma malaika wapeleke baraka kwa wale waja. Umeelewa? Na Mwenyezi Mungu huwasamehe wale waja, lakini ila wawili walioteta ambao hawasemezani, Mwenyezi Mungu anaambia wale malaika, msipeleke pale baraka, iwe ni ndugu na ndugu, iwe na nani. Sasa sisi baraka tumezifukuza. Kwa hivyo tusameheaneni, turudianeni vizuri, lakini kubwa litafanyika wakati gani? Wakati wa muabudu Mungu. Pia ibada zimekuwa ziko haba, watu wamesoma vizuri, wameenda mashule, wameenda madrasa, lakini ibada hawafanyi. Kwa hivyo wasia mkubwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu na kusameheana. Yale ambayo yamehusiwa hawa watu wawili, sote wasia ule tuuchukue tukautumie sote, kwa mababa, kwa mamama, kwa marafiki, kwa ndugu. Jambo la pili, ndugu zangu, tujue bado katika dunia kuna gonjwa laitwa corona, hili tulijue. Na tayari hivi sasa Ulaya watu wako ndani ya majumba hawatoki. Na sisi hali zetu haziruhusu usika kwenye nyumba. Sisi mpaka tutoke ndipo tupate maji, tutoke tupate nini? Chakula. Tutakapoishi tuchukue tahadhari. Tusiseme imeisha haijaisha ugonjwa. Tumshukuru Mungu tu kwa vile maeneo yetu Mwenyezi Mungu atupenda, ametuachilia. Lakini hatujui atatujaribu wakati gani. Na huu ni mtihani, na mtihani huu kuondoka ni watu wamregelee Mwenyezi Mungu, watubu kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la mwisho kumalizia, nyinyi vijana nataka mnisikize sana vijana nyinyi. Sisi katika dunia Mwenyezi Mungu atupangia kila kitu na wakati wake. Angalia mashallah, ndugu yetu kijana wetu Ibrahim na mama yetu Amina, wakati wao leo umefika, kila mmoja amefurahi na kila mmoja anawaombea dua nzuri. Tunawaambia wasichana wetu, tunawaambia wavulana wetu, nyote mnaosoma na ambao hamusomi, msijaribu kuwa na mambo ya mke na mume. Mpaka saa hii serikali imechanganyikiwa, kuna maelfu ya mimba haijulikani zitafanywa nini. Wale wasichana masomo yao yatavurugika na maisha yao yatavurugika, na wavulana wale wale wangewasubiria wakawasubirisha wangekuja kuwaoa kama walivyooa leo bwana Ibrahim. Alafu nirejeshe kwa MC inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
An'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma adina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana khairi fiman ataita inna sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alaika wa la dhulma alaika wa la ya'izu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita wa nastaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma azal islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa damir adaka ada ad-din Waghfir lana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar.
Takbir. Takbir. Allahu akbar. Alhamdulillah. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh. Pale ulipo tafadhali na kuomba uendelee kuketi. Wamama tafadhalini njooni huku. Wamama tafadhalini njooni. Tunasimama kwa dakika moja hapo mlipo tafadhali. Bwana harusi pekee anaweza ingia ndani. Hapo ulipo tafadhali. Tunasubiri wamama tafadhalini njooni, tunawaomba tafadhali. Tunasimama kwa dakika mbili. Tafadhalini wamama nyote na hao walioko hapo nyuma pia tunataka tuongee kwa dakika mbili. Tunaomba tuzungumze kwa dakika mbili. Popote ulipo hakikisha unaniona.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hai, bangewesa geni. Mana geni ne akale kidogo tumbiswe kahu.
Ambao waliniuliza shughuli ya leo, naona yuko hapa na timu yote kuhakikisha kwamba tunakamilisha zoezi hili. Nimeambiwa mambo mengi yamefanyika, na sasa sitaki kuzungumza mambo mengi, yangu tu ni kuwashukuru kwa ile nafasi ambayo nimepewa na kuweza kuwasalimia. Lakini pia saa nyingine hata vitabu vya dini vinatuambia tukiketi tuweze kukumbushana. Mimi Richard Mtambo, ule mwaka wa 2017 nilianza safari ya kutafuta uongozi ndani ya hii Kinango, na nikatafuta kile kiti cha mwisho kabisa kidogo, siku hizi wanaita MCA, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu haikuenda vile tulikuwa tunatazamia.
Haya, huyo ndio bibi yako.
Lakini pale mbele 2022
Mfungue mkeo.
Fungua mwenyewe. Mwenyewe fungua. Wengine sio mamishia. Mashallah, mashallah. Mashallah. Hebu inua uso mwangalie baba vizuri wewe.
Mwalimu.
Al-Fatiha.
Amina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana lima nurid.
Amin. Jazakallahu khairan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi kwa majina naitwa Idris Makame Mtwana kutoka Wasini huko Shimoni, alafu na
Akae huyu bwana harusi.
Mimi
Asifure miguu bwana. Leo siku yake.
Haya, kwa hivyo hawa ni shemeji zangu. Shemeji yangu nimemwolea mkubwa wao kabisa, tumbo moja, baba moja, mama moja. Na huyu ni mdogo wake. Huyu ni mkubwa, huyu ni
mdogo wa huyu.
Sawa.
Leo wako huyu.
Shemeji yangu nimeoa mkubwa wao, tumbo moja, baba moja, mama moja.
Tunayo hatuna.
Kufika hapa ndio mwanzo kufika. Lakini watu wote nawajua.
Halali mpaka Tsunza.
Kina Benjamin, kina nani Mwakali, wote nawajua mimi. Kwa hivyo ni wajomba zao hawa. Kwa hivyo nimekuja kuchukua ndugu yao.
Jamani, tumelitunda ua twenda nalo.
Huyu ni ndugu yako. Wewe ni ndugu yako. Kwa hivyo mambo ni kustahimiliana. Palipo na shida mnaona wazee mnasuluhisha, sio kila mmoja mpige mwenzake mateke, sawa? Haya.
Mimi ndio
DJ ngoma huko.
wa nyumba kumi. Kati ya nyumba yake ni nyumba yangu. Mimi ndio mzee wa nyumba kumi katika hiyo sehemu.
Sipigi, utandushia wewe.
Tunajuana vizuri kwa nyumbani.
Mimi sipigi.
Hebu nipigie simu.
Mamudo, Mamudo. Hey.
Ngoja shaka, kuna kombe la harusi hapo.
Kuna kombe la harusi.
Kachukueni. Kachukua mamake Islam nawe. Yule mwanangu kauka mpaka asawazishwe.
Mtazame. Mtazame na ningeenda huko na watoto wako ndaniulize wapi kaza mjomba, wapi kaza mjomba.
Haya. Hivyo. Haya. Haya.
Niambie.
Ayo.
Sasa kana kanda kidogo nawe. Ongeza jino DJ.
Bado moja. Ayo enda Tsunza huyo.
Wewe baki, sio baki. Wewe mwenyewe wakimbia vipi?
Harusi tunayo hatuna, harusi tunayo hatuna, harusi tunayo hatuna. Ametoka ndani ya Dubule, ametoka ndani ya Dubule. Pesa ulipata wapi hapa Mombasani? Sema kesho mwanzo tunamalizia shughuli. Sema vipi?